Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wakati stendi mpya ya Mwenge ikitarajiwa kufunguliwa ndani ya mwezi huu, Manispaa ya Kinondoni imesema kuwa inatarajia kukusanya shilingi bilioni 1.5 kwa mwezi. Stendi hiyo iliyoanza kujengwa mwaka 2020 imegharimu fedha kiasi cha shilingi bilioni 10 zilizotokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya Kinondoni. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Januari 8, 2024, ofisa habari wa Manispaa ya Kinondoni Shedrack Mbonike amesema kuwa katika uendeshaji wa mradi huo kuna utoaji wa huduma ya usafiri na ya pili ni ukodishaji wa fremu. Kwenye ukodishaji wa fremu, Mbonike amesema kuwa wamezitengeneza kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, ambapo kodi yake inatarajiwa kuanzia shilingi 299,000 hadi shilingi milioni 4 kwa mwezi. Kwa kutambua wafanyabiashara wadogo, Mbonike amesema wao wamewajengea vibanda vyao maalum vinavyofikia 38. Awali wakizungumza na Mwananchi Digital kituoni hapo leo, baadhi ya wafanyabiashara walikuwa na haya ya kuzungumza.
Naitwa Neema Paulo.
Neema Paulo, hebu tuambie kurejea kwa stendi ukiwa kama mfanyabiashara hapa, nini matarajio yako?
Nikiwa kama mfanyabiashara hapa Mwenge, natamani biashara ichangamke sana. Na natamani kurejea kwa hii stendi, maana biashara itachangamka na watu tutapata kuuza, kufanya biashara nyingi nyingi.
Hali ilikuwaje wakati stendi hii haipo?
Hali kwa sasa ni mbaya, maana haijachangamka kivile sana, maana pakiwa na stendi patakuwa na mkusanyiko wa watu wengi, na maana tutaweza kufanya biashara ya kuuza.
Fursa hii ilivyokuja, sisi wenyewe tulijipa imani kwa sababu changamoto kidogo ilikopo imepotea, kwa sababu tulikuwa wakati mwanzo kabla haijavunjwa kwenda makumbusho, kidogo mahitaji yetu yalikuwa yanaenda vizuri. Sasa walipokuja kuleta tena fursa hapa, tukaona uongo, changamoto ya kupata angalau senti za kula zitapatikana, naam. Lakini hatimaye nanilii stendi imeisha, dakika mwisho tunaona hadi leo bado kimya, yaani hatujui kinachoendelea ni kitu gani,
Hamjawahi kuambiwa itaanza kazi siku fulani?
na bado hatujawahi kuambiwa. Tunaweza kuambiwa bwana, mwezi unaokuja, mwezi unapita hadi mwaka umekuja umeisha. Mara bwana tarehe ngapi, lakini watu wenyewe wanaongea wa juu juu tu, umeona, lakini sio watu wenyewe rasmi.
Kwa sababu tumeisubiria muda mrefu tangia wahamishe nani waanze ukarabati wa stendi mpaka leo tunavumilia, biashara hamna. Yaani tunavumilia tu alimradi umetoka umepata hela ya kula basi.
Wewe unakaa hapa hapa au ni unaenda na kuja kwa
Mimi naenda na kuja, naishi Ubungo.
Unaishi wapi? Ni biashara gani ambayo unaifanya hapa?
Biashara ya vyakula, duka la vyakula.
Kuhama kwake stendi kulikuathiri kwa kiasi gani?
Kwa kweli ni tuliathirika wote kwa pamoja, kwa sababu kipindi cha nyuma kabla ya bomoa bomoa ya stendi tulikuwa tunafanya biashara kwa kweli, lakini kuanzia tangia waanze ukarabati mpaka leo hamna biashara, hamna kabisa. Yani unatoka tu unapata hela ya kula, basi maisha yanaenda.
Kwa jina naitwa Ali Asmani, ni mkazi wa Dar es Salaam. Mimi ni mchezaji mpira. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu, serikali imetufanyia vizuri stendi yetu hii. Itaonekana maendeleo mazuri kwa serikali. Kwa ni urahisi wa mabasi pia na abiria. Kwa stendi imekuwa nzuri na muonekano mzuri. Nadhani ikianza kufanya kazi itakuwa watu wamerahisishiwa sana, kwa sababu serikali imejitahidi sana kadri ya uwezo wao kuwarahisishia wananchi wake. Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.